Mambo vipi watu wangu, natumai kila mtu ako freshi, pia mimi niko freshi. Namshukuru Mungu kwa pale ametoa na pale ametufikisha. Siku ya leo mambo imechemka. Kevin tayari, Voges tayari zawadi ashapewa na nataka tuende haraka haraka. Madhe alikuwa amenipigia simu akaniambia anataka kuniona na ndio maana nimekuja hapa, na daktari alikuwa amerequest sana, nataka kumuona, so wacha tusikize madhe ako na yapi ya kusema. Habari ya mama?
Mzuri sana kijana.
Umeniambia unataka kuniona na umenipigia masimu mengi sana. Mimi ndio huyu hapa.
Nimekupigia mara mingi, nimekupigia mara mingi sana, nimekutafuta sana. Nimetamani kukuona. Sisikii poa. Sasa nilikuwa nakupigia, uliniambia daktari, kuna daktari anataka kuniona. Sasa mi pia leo nimekuja natamani kumuona kiasi.
Utakuja hii side.
Naweza muona?
Daktari hakuwa within but surprisingly babake mtetezi ndio ako within, na najua watu wengi wanauliza mtetezi ako wapi, but sasa babake sasa Winston mwenye amemlea, mwenye amempa hicho nini ya amemuonyesha kazi venye inaenda, ndiye saa hii tuko na yeye. Na time yenye niliongea na yeye aliniambia kuna pahali specific anataka tupatane, na I think leo lazima utaonana na yeye sababu alikuwa amerequest muonane.
Na ako mbali kiasi gani?
Hayuko mbali sana. So I think tutatoka hapa tuende upatane na yeye umuelezee, muongee, sababu mi sijui alikuwa anataka muongee akwambie nini, sababu unajua kila mtu anakuwa na sababu. Venye alikuita akwambia anataki uende, anataka umpatane kwanza. Nadhani kuna sababu ya kutosha ya yeye mwenyewe kusema hivyo.
Mimi pia natamani kumuona sana juu sisikii vizuri.
Na
Sasa ningependa hata nimuone leo kama itawezekana.
Yeah. Okay, sababu alikuwa ameniambia pahali tutampata. I think tutatoka hapa tuende mpaka kwa mtetezi sasa, the mtetezi mwenyewe sasa, baba yao, tuende mpatane.
Kama nitapata usaidizi kutoka kwake.
I think kutoka hapo yeye mwenyewe ndio atakwambia venye kutaenda.
Sawa sawa. Nimetamani kumuona sana.
So tunatoka moja kwa moja hapa tuende tupatane na mtetezi mwenyewe, tusikie venye ataambia madhe, na natumaini kila chenye kinaendelea. Naona anasema anaumwa. Mam, daktari unajua ako huku na nimeacha huko nyuma, nilikuwa na kunywa tumaji. Sasa mama, umeniambia jana ulikuwa hosi.
Jana nilienda hospitali kupima maugonjwa kwa mwili. Walipima ugonjwa yote, hakuna ugonjwa ilipatikana. Na mwili inaniuma, hii mguu inaniuma. Nakwambia kila mahali kwa mwili inauma. Sasa nimeshindwa ni nini? Ndio walinipima wakasema sina ugonjwa, na mimi mwili yangu inaniuma. Inaniuma, sina amani. Hata usiku silali. Silali. Hey, silali.
But sababu mi kitu ya kwanza mam, najua daktari venye ametuambia tukuje huku, najua kuna sababu, na pole ukisikia umelemewa utaniambia.
Hey.
Natumaini tukipatana na daktari kila kitu itakuwa sawa. So chenye
Natamani kumuona sana vile uliniambia tutamuona leo.
uzuri hata daktari ndio huyu. Daktari
Yes, habari zenyu.
mzuri sana.
Niliwaona tangu jua lilipotua, naona mnamuona jiani.
Asante.
Mama, ni wewe.
Ni mimi.
Mungu amekusaidia sana. Siku zako zilikuwa zinaenda kuisha. Kama ungefika leo, kesho ungeona.
Leo nitapata usaidizi.
Nimejua mashida uko nazo mingi.
Mwili inaniuma.
Wacha mwili, wacha mwili.
Niko na shida mingi.
Nyumbani shida ni hiyo, mzee ndio huyo amekuwa mlevi.
Ni mlevi.
Shamba ndio hiyo, kila mtu anang'ang'ania. Watoto wameenda ng'ambo, hakumi pesa.
Hata shamba wanataka kuninyang'anya.
Hiyo mashida uko nayo mingi.
Wanataka kuninyang'anya.
Ndio maana nataka kukuonyesha kitu. Kukuja kwangu hapa, kuna kitu iko hapa. Kuna wale tu nataka uwaone. Kuna kitu nataka nikuonyeshe.
Nionyeshe leo.
Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Sijui upole, utapona, utapona.
Naumia.
Umefika mahali inastahili.
Yes, daktari.
Imefika. Habari.
Mzuri. Umefanya mzuri kutimiza maagizo.
Yeah.
Sasa nilikwambia uniletee mama.
Yeah.
Ndio huyu.
Ndio huyo.
Mama, habari yako?
Nzuri.
Mimi ndio babake Johnson. Mimi ndio mtetezi mwenyewe. Mama.
Ni kijana aliniambia mama ananileta kwako unisaidie.
Mama. Mashida. Unaishi hivyo?
Ni mashida.
Familia.
Ni mashida.
Mzee mlevi.
Ni mlevi.
Watoto hao wakusaidie.
Hata wengine wamepotea nje.
Wengine hao ndio wameenda. Shamba hiyo mnang'ang'ania.
Ndio hiyo.
Oh, mama.
Hata wamechukua.
Mama. Lakini watarudisha.
Vile nimekupata leo utanisaidia.
Watarudisha na kusaidia.
Utanisaidia leo.
Mzee ndio huyo kazi, akatoka pesa ikaachwa kazini, akafutwa kazi ya ulevi.
Ndio hiyo. Akarudi mkono mtupu.
Wewe na wewe naona miaka ya kitambo ulifanya kazi mahali, pesa hamkulipwa.
Hatukulipwa, ilienda hivyo.
Chama ndio hiyo. Umefika umetoa chama, mwisho ikifika kwako imekuwa umekosa kupewa pesa yako ya chama.
Hata niko na loan mingi nimeshindwa kulipa.
Mama, pole, lakini umefika. Ish, mama.
Ai.
Shamba ile pale chini, ile shamba pale chini, nani mnasumbuana?
Natumaini nitapata usaidizi leo. Ni jirani tu, hata amechukua.
Na mzee ni bibi yake, ni huyo msichana, huyo mama mwingine ulisema ako na mzee ukamchapa, unamkumbuka?
Unamjua vizuri.
Huyo ni mmoja anakusumbua, ulichapa yeye akakwambia huyu mzee hatawahi kusaidia.
Aliniambia.
Hiyo ndio shida ingine. Watoto pale wameleta shida kwa watoto, familia, majirani hapo mnasumbuana kwa chama.
Aya, najua utanisaidia leo.
Umenunua TV wanaona wewe mama ameendelea amekupeleka chini.
Wameniweka chini.
Pole. Lakini niko na ukweli kabisa utasaidika.
Watoto wangu wametupa nje wote.
Watoto watarudi.
Niko na mahangaiko.
Ukifanya maagizo yangu, ukifuata maagizo, watoto watasaidika.
Maugonjwa ndio hiyo daktari.
Mzee atarudi, ataacha pombe na atarudi kazi. Pesa yake yote atalipwa. Chama watakulipa pesa yako. Shamba utarudishiwa. Watoto wataendelea na kusoma wakuwa wakusaidie.
Asante.
Ukuwe una hakika. Ukitumiza, mimi kitu napenda ni mtu nikimwambia fanya hivi unafanya. Fanya hivi unafanya. Hii wacha unawacha. Ndio sasa usaidike. So ile kitu iko. Asante sana kwanza kijanangu kwa kuleta wewe. Ile kitu iko. Sababu ya kuambia mkuje kwa kichaka. Hapa kuna sababu. Si kuambia mkuje kwangu. Hapa kwa hii msitu kuna mambo mingi sana. Kuna uponyaji, kuna uganga, kuna kila kitu ya aina. So efanya hivi, efanya mikono yako. Mama. Kwenyu mmesaliwa mkiwa wangapi?
Tuko watano.
Vijana watatu, wanawake wawili. Na ni nani? Kuna mtu ameoa, huyu si Mkenya. Kuna brother yako ameoa, sijui ni mzungu ama ni, lakini huyu ni Mchina. Na mlikosana.
Sana.
Ukaambia, ukafukuza mwanamke. Brother yako alikuendea. Sisako mwingine na yeye wakati msichana wako alienda ng'ambo na yeye akakufurahia. Mashida uko nayo mingi. Shida kwa mwili yako. Tena hospitali unaenda kila siku. Umetumia pesa ngapi kwa hospitali? Jana ulikuwa hospitali.
Nilikuwa, ndio.
Ukatibiwa.
Nilipimwa maugonjwa yote hawakupata na mwili inaniuma.
Hiyo imetokana na familia. Mama yako alikupenda kuliko sister yako na sister yako naye akakuchukia. Hiyo akaenda kwa uganga, hiyo mpaka tukae chini tuongee, hiyo tutatue. Mashida yako ni mingi. Mingi mingi sana. Mwili inakuuma kila mahali, miguu ndio hiyo inashinda kutembea.
Inaniuma.
Kwenda soko, ulikuwa unaenda soko kufanya kazi, huwezi enda kuuza kwa soko. Unaenda siku moja unafanya ya pili, unarudi kwa nyumba.
Ndio.
Ugonjwa, pesa umetafuta kwa soko, unapeleka hospitali.
Ndio.
Mama, uko na shida, lakini ukiamini na ukikubali, mashida yako kwa hii msitu itatatuliwa yote. Itatatuliwa yote kabisa. Hebu weka mikono chini. Hebu simama vizuri. Mguu, kifua inauma.
Inauma sana.
Tena kuna kitu tumbo sasa hivi kula chakula tumbo inaguruma.
Inanguruma, kuna kitu inatembea tu kama nyoka kwa hii tumbo yangu. Hata sijui ni nini, inatembea tu.
Naiona mimi. Naiona.
Hata siwezi kula kitu.
Na saa hii naiona. Takuja kuitoa. Tutakutibu mama. Tutakutibu kabisa. Hebu tembea.
Daktari, unajua venye analalamika, hata tukitoka na huko chini alikuwa analia sana mambo na miguu.
Miguu naona. Naona shida. Hii mguu moja ya left iko na shida. Sasa kuna kitu amewekwa. Kuna kitu nanyonya miguu na kula miguu yake ndani. Amewekwa. Hii mambo ya familia. Hiyo ni shida yote ni ya familia, marafiki. Na kwenda kutoka nje ukifanya uzuri, kitu kizuri kikifanyika, wewe unaenda unatangazia watu. Unaambia majirani, wanaanza kusikia wivu. Hiyo sasa ndio shida mingi inaanza kukuletea. Kwa soko pale biashara yako ikaanza kunoga, kibanda yako mboga unauza mingi. Sasa ndio hao wanawake wakakuendea miguu usisimame. Kijana, ako na shida.
Haki daktari, Mimi naweza kuomba tu umsaidie, sababu kama hizo ndio mashida zenye anapitia, naweza kuomba umsaidie.
Mama tutamsaidia. Lakini vitu mingi inahitajika. Vitu mingi sana inahitajika. So mama, hapana kujali. Umefika mwenyewe. Mimi ndio kusema huku. Na ukikuja kwangu shida zako zote zitatuliwa. Mpaka zingine hata wewe hujui. Zingine kuna mambo mingi nikiangalia hapa. Wale watu naona ng'ombe zilipotea.
Zilipotea.
Unajua mahali zilienda?
Sijui.
Juzi hii ule kijana ulienda kuangalia hospitali. Aligongwa jina sijui angeligongwa na pikipiki ama alinunua pikipiki akamwangusha. Ni wa nani?
Ni wajirani wa mama mwingine hapo karibu na kwangu.
Unamjua?
Huyu mama.
Kijana mwenyewe unamjua?
Kijana mwenyewe ni kijana wa mama mwingine hapo jirani.
Huyo kijana. Huyo huyo ndio aliimba ng'ombe zako.
Ai. Na vile huyo kijana nampendanga.
Mama yake ndio alimtuma wakaimba ng'ombe akauza, akanunua hiyo pikipiki ilimwangusha.
Na huyo mama namchoteanga hata unga.
Huyo ndio
nampenda, hata yeye ndio tunakaanga na yeye kila saa.
Huyo ndio waliiba ng'ombe wakiwa na kijana yake wakauza, kijana akanunua pikipiki, hiyo sasa ilimwangusha.
Ai.
Bwana yake unamjua?
Bwana yake namjua.
Unajua bwana yake ndio alikuwa anataka kuchukua msichana wako ule mkubwa.
Kwa kuchukua kwa njia gani?
Walikuwa marafiki na msichana wako ule mkubwa. Na ndio uliona msichana wako alizaa na akakosa kuolewa. Huyo mtoto wa msichana wako ni wa huyo baba ya huyo kijana.
Wa.
Mashida.
Mtoto wa kijiji. Sasa huyo nitamuita aje?
jirani yako. Huyo jirani yako. Bwana ya huyo mama waliiba ng'ombe zako na kijana wakanunua pikipiki. Baba ya huyo kijana ndio alimezana ule msichana wako mkubwa, ule mjukuu wako mkubwa unalea, huyo ndio baba yake.
Sijawahi jua.
Na ni dawa aliwekewa na huyo mama yao ndio mtoto azae kazalie kwako asiolewe.
Sijawahi jua.
Hiyo ndio shida yako.
Mingi sana daktari leo.
Kuna mambo mingi kwenye nyumbani. Ukiangalia rafiki yako mama, mna shida, mnaenda kanisa na yeye, chialedi wa kanisa Lady wa kanisa anakujanga kwako?
Anakujanga. Hata juzi walikuja kunichekelea msichana wangu akitoka ng'ambo bila kitu. Walikuwa nafikiria ameleta kachakula. Wakapata hakuna. Sasa hata nikisema wanaona tu nawachezea.
Ana kitambo wakati mzee alikuwa kazi, alikuwa na pesa, alikuwa na shida kukuja kwako.
Alikuja kabisa.
Anakuja kusema mzee waende kanisa nini nini. Ndio mmoja wao alienda achukue mzee wako pesa apewe na mzee wako. Ndio alianza
Ba?
maneno ya kuchukua bwana yako, ndio pesa ya bwanako isaidie yeye.
Amechukua ni rafiki yake.
Ndio alienda alianza hii shida, na wakati mzee alikataa, ndio sasa akampeleka kwa hiyo maneno akuwe mlevi, ndio afutwe kazi.
Hey. Hey. Ni rafiki yake
Shule si yeye ndio chairlady wa kanisa, na shule bwana alikuwa anafanya, si huyo ndio ni ya shule, shule ni ya kanisa.
kabisa. Shule ni ya kanisa.
Yeye ndio alianza kusingizia wakati aliona bwanako analipwa pesa mingi, akamchukua madawa bwanako akashindikana, akampeleka sasa asema afutwe na aingie kwa ulevi, na akampeleka aingie kwa ulevi. Au marafiki zako ndio wanakuzunguka. Maendeleo wanaona inaendelea, wanarudi. Wanasema hapana, utaendelea, wanakurudisha chini. Lakini usijali mama, umefika.
Nikijaribu kuinuka wananirudisha chini. Nikijaribu kuinuka hakuna.
Wanakurudisha chini.
Ni mashida tu kila siku.
Lakini umefika. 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 Huyo mama wa mjukuu wako atarudi. Namuona tu mahali yako. Ako tu hii Nairobi. Huyo msichana wako mkubwa unasemanga alipotea, hata unasema ni kama alikufa. Ako hai na ako hii Nairobi.
Natamani unisaidie arudi.
Ako hii Nairobi. Ni kutupwa, alitupwa akaingia ulevi huko.
Natamani unisaidie.
Huko vijiji, anarudi.
So ma'am, apart from Adhis, uko na msichana mwingine?
Niko na msichana mwingine mmoja.
Na ujuangi pahali aliendanga?
Sijui, hata natamani tu kujua.
Wa?
Huyo msichana huyo mkubwa ndio aliko na huyo mtoto ule mkubwa. Huyo mtoto mjukuu mkubwa ako boma ndio mama yake, huyo ndio mama yake, si ndio? Baba yake tu anazunguka hapo anamuona baba ya msichana. Si umesikia mama?
Nimesikia.
Msichana hako hai. Ni umalaya tu Nairobi. Lakini tutakomesha.
Umalaya.
Hiyo tutakomesha. Hiyo ni ya kuwekelewa. Sasa imebaki kuna msichana mwingine. Hebu huyu msichana Odhis
Gladys.
ako wapi saa hii?
Ako tu hapa Nairobi, anafaa bado ako hapa Nairobi.
Kuna huyu kijana wanasumbuana. Unamjua wewe?
Juzi nilimuona mahali.
Umeona venye nimempea zawadi?
Niliona.
So sababu kubwa ya kukwambia mkuje hapa. Hapa nakumbuka nikikwambia kwa hii hapa hii kwa hii msitu kuna uponyaji, kuna uganga na kuna kila kitu. Sasa isipokuwa
Huyo kijana amenisumbua na mtoto wangu.
mahali nakupeleka, mahali tunaenda, naona kitu kibaya kifanyika kwako. Lakini usijali juu ni mimi niko na wewe. Nataka niende sasa nikupe zawadi, kuonyesha zawadi ingine ya mahali tutaanza kuponya wewe. Hiyo zawadi itakuwa mahali ya kwanza tutaanzia sasa kuponya wewe na familia yako. Sasa twende nikuonyeshe.
Wa, so daktari umesema hapa bado kuna vitu zingine zinaendelea huku.
Hapa hii ni msitu ya uganga na ugaguzi. So nataka twende niwaonyeshe mtu anajifanya anaweza bishana na mimi, anasema anaweza hiyo zawadi nilipatia kijana, anaenda anasema anaweza itoa, anaweza mtibu. Na ajui mimi peke yake ndio naweza mtibu. So wote nataka kwenda niwaonyeshe hapa mimi ndio kusema.
Kwa wenye najua kuna watu wengine wanauliza zawadi ni gani? Zawadi ni ile Kevo alipewa, ile Timberland, ile mguu ya ngamia. Hiyo ndio zawadi alipewa. Daktari mwenyewe hapa ndiye alimpea hiyo zawadi. So Kevo inasemekana ako hapa. Sijui nikaa amekuja kwa
Ako kwa mganga.
Ameletwa kwa mganga hapa.
Na ameletwa na nani?
Kevo ako na mama yake na baba yake. Wako hapa. Hapa hapa kwa hii kijiji. Na huyo mganga ndio walikuja wakati waliona Kevo amewekwa, wakajaribu kuweka mama kitu. Ndio nataka kuwaonyesha.
So
nataka wote
Kevo. Kevo, so Mathe kuna kitu amejaribu kuwekwa.
Mama kuna kitu inatembea kwa tumbo, aliwekwa na huyu mganga. Alimpea, wakamuweka. Wakati waliona Kevo amewekwa miguu, sema huyu ameweka, huyo mama ndio ameenda kwa mganga na yeye tuweke mama. Juu walikuwa jaribu mimi, lakini wakaona isindikane, so wakaweka mama. So huyo amesema leo anaenda kutoa kutibu huyo kijana. Ndio nataka kwenda sasa nione.
Wa, hata mimi natamani kwenda daktari, tuende. Wa, watu wangu. Nini mnaweza ongoza, wache niongee na watu wangu hapa. Watu wangu mambo imechemuka. Director, hebu hata tuende. Wa? So daktari una hey.
Wako hapa. Hapa kwa hii.